Siku hizi watoto wenye tabia mbaya mbaya wamejaa kwa shule. Unaenda kwa mashule unapata watoto very indisciplined wamejaa huko, and someone atasema huu walimu wapunish watoto, walimu sijui nini, and sisi wazazi ndo tunafaa kulaumiwa because first of all mambo na discipline haiwezi patikana shuleni. Shuleni watoto wanaendea masomo, na sisi kama wazazi ndo tuliandamana, oh, kiboko itolewe shuleni, watoto wetu wasipigwe and all that. And because of that walimu wengi wamekuwa wakipelekwa kotini wakishtakiwa, ulipiga mtoto wangu. Sasa imefika mahali ambapo hata mwalimu hanguzi mtoto wa mtu. In fact siku hizi viboko kwa shule hakuna. Kiboko labda mrefu ya kupoint blackboard mwalimu akifunza, but hakuna kiboko ya kudiscipline any mtoto. Okay? Second, wazazi wengi tume abandon our responsibilities. Eh? Unapata mzazi, you are the one to discipline your child, to teach your child some manners, but umeabandon all that just because unalipa school fees, una expect huyo mtoto atoke na tabia mzuri shuleni. And mind you, pale kwa shule mtoto wako atapatana na wengine wenye mama zao wameachilia. And kwa hiyo harakati mtoto wako anaenda kukua mtoto mwingine notorious kabisa, hata hauwezi mchange hata kidogo. And we are still going to blame the teachers. Ni mara ngapi wazazi huku nje wameamua kupeleka? Do you know till today watoto wengi wako boarding school because of their mannerless behaviors. Yeah, mzazi alikaa akaona, oh, mtoto wangu ako na tabia mbaya, wacha nimpeleke boarding atabadilika and all that. Hiyo ni kama kuabandon your responsibility as a mother. You ulifikiria like shule itasaidia mtoto wako, we hukutaka kuchoka. Wazazi wa siku hizi tuko na shida because hatutaki kuchoka when it comes to disciplining our child, our kids. Hatutaki anything to do with to teach our kids some little manners. Hatutaki anything yenye inahusu tufundishe watoto wetu tabia mzuri. Hatutaki kabisa. We expect teachers to do that. The same teachers tunapeleka kotini wakichapa watoto wetu, the same teachers wanarekodiwa, wanawekwa TikTok. Kina Geoffrey Mosiria wanaenda kuwashame those teachers because they chose to punish your child. The other day mliona pale TikTok the incidents ilifanyika. Incidents ilifanya hadi Geoffrey Mosiria akadisrespect principal wa shule fulani side ya sijui Zimmerman ama wapi. Alipea kijana simu aongee na principal. Kijana akamwongelesha principal vibaya sana, very rude, in a very rude way. Utadhani hata ni nguka yake, ni babu yake. We treat teachers like that and we expect them to teach morals to our kids. Nowadays mahali imefika walimu wanafundisha tu lessons ziko kwa kitabu. Haja ya mwalimu ni mtoto aperform vizuri, at the end of it mwalimu apewe chake, mtoto apeleke tabia nyumbani. So tukiendelea kublame blame walimu hapa, wazazi tutapoteza watoto and tunawalaumu walimu juu ya responsibility yenye tunawaekelea yenye hata haiwahusu hata kidogo. You as a parent, fundisha mtoto wako tabia mzuri. Wacheni kupeleka watoto boarding just because hawana discipline, hawana adabu. Mtoto kama hana adabu, weka mamake, kaa na huyo mtoto vizuri, make sure umediscipline hadi ashike rada. Wacha kushinda hapa ati oh, napeleka boarding. Punishment ya mtoto mwenye tabia mbaya mbaya ni kupelekwa boarding. Mnawapeleka boarding, wengine ndo wanaenda kuchoma wenzao. Ati nampeleka boarding just because you have money. You think pesa zitakufundishia mtoto wako some manners? Huh? Wazazi hatuyuko serious, na hapo ndo incidents zingine kama hii kuchoma wenzao kwa shule zinatokea. Unasikia mabangi shuleni, unasikia mwanafunzi alipiga mwalimu. Juu discipline hakuna na mzazi umeepa hiyo. Unasikia mtoto kabisa eti anataka kukujanga nyumbani after every 2 weeks. Anakujia nini? Hiyo si kukosa adabu? Hiyo si adabu mtoto amekosa juu unataka kukuja nyumbani after every 2 weeks ukujie nini? Na wazazi mko tu mumetulia ati walimu wa siku hizi ni Gen Z, walimu wa siku hizi hawafundishi watoto ni maGen Z sijui nini. Hakuna ati sababu ati mwalimu ni Gen Z hafundishi, no. Watoto waliacha kupewa madiscipline shuleni, si kama nyakati zetu.
Mwalimu angekutandika na aite mamako na mamako akutandike mbele yake. Hizo nyakati sisi tulimaliza. Tulimaliza pale kupigia walimu makelele, unanipigia mtoto ulinisaidia kuzaa. Vibelembele za walimu, za wazazi, midomo za wazazi zilifanya walimu hawafunzi watoto discipline. So wazazi tu focus na watoto wetu. To avoid hii mambo ya watoto kwenda kuchomana shuleni, to avoid hizi matabia za ulesbiani, hizi matabia za ugay, because watoto innocent wataumia kwa hizo mashule. You are mannerless child. Unaona the only way ya kumtengeneza tabia ni kumpeleka boarding. Anaenda huko anaanza kumolest wenzake. Anaenda huko anakuwa na tabia msichana ulesbian kila wakati, sijui anataka tu vidole zake ziingie watoto wengine. Na akikatazwa inakuwa shida sasa, amekasirika anataka kuchoma mwenzake. Eh? Mzazi ikifika mahali umefeel like my child is, mzazi ikifika mahali uone tabia za mtoto wangu zina get out of hand, kaa na yeye hadi zirudi katikati. Kaa na mtoto wako hadi tabia zake zirudi katikati. Kaa na mtoto wako hadi akuwe mtu mwenye anaweza aminika. Uliona jana ati watoto wanasimama ati kulaumu mwalimu, ati kuna mwalimu wako hapo, mwalimu wako hapo, yani they are blaming teacher. Jua kwenda kuwaokoa. Hakuenda kuwaokoa wakichomeka, mind you ni moto tunaongelelea. Kila mtu ako na phobia zake. This today's generation hata haielewi hivyo. Today's generation haielewi kwamba kila mtu ako na trauma zake na phobia zake. What if huyo mwalimu ako na trauma na moto? Ako na phobia na moto. You still expect that person akuja ingie kwa moto achomeke, yeye mwenyewe akufe akijaribu kuwaokoa. Imefika mahali sisi wazazi tumefanya watoto wadhaningi wa walimu ni super, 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 super human beings. Eh? Human beings. Acha niwaite beings. Eh? Tunadhani watoto wao ni kama walimu ni super human beings. Yani ni mtu na ambaye ako na super ordinary ama extraordinary powers who can perform the unthinkable, who can do anything. Eh? Hiyo ni mindset yetu wazazi tumeweka kwa watoto wetu. And these kids feel disappointed wakati mwalimu haja perform that because tumewaweka ni lazima mwalimu aperform hiyo, ni mwalimu lazima mwalimu akufundisha adabu. Mtoto atakosa adabu alafu akwambie mwalimu hakunifundisha hilo. Mwalimu hajanifundisha hiyo. Wazazi tuamkeni. Tuamkeni wazazi, tufocus na watoto wetu na venye watakuwa na tabia mzuri. Nyinyi mnasikia wale watumishi walichoma wenzao wakatoka pale nje wakaanza kucheka. Walikuwa wanacheka nini? Hawa watoto imefika mahali penye hata mzazi au mwalimu hawezi fanya anything. Kitu imebaki ni serikali ifundishe adabu, si mzazi, si nani. Ni serikali sasa ideal ama ulimwengu sasa uingilie kati. Juu mtu atakosea kitu, hata tu ni mtoto ambaye amekunywa bangi. Ni mtu ambaye amekunywa hata madawa za kulevya, akili yako iko very high. Hata afikirie anything. Amekunywa vitu ile utu imemtoka ndani yake. Ni unyama tu imejaa huko na kufikiria nonsense. Unachoma wenzako na unacheka. You expect that kind of child to be disciplined by a teacher, ama you are still blaming a teacher. Ati mwalimu siku hizi hafanyi kazi mzuri. We kama mzazi ulifanya gani? Wazazi tu discipline watoto wetu. Wazazi tuache hii mambo ya kupeleka watoto boarding kama punishment, and just because mtoto amekosa tabia unampeleka boarding kama punishment. Wazazi tuache hiyo ujinga kabisa, inaumiza wengine. Kindly, inaumiza wengine. Watoto innocent wanaenda kuumia. Walimu pia wanaumia juu mnasikia kama pale Lenana, si mwalimu principal aliumizwa na watoto. Let's discipline our kids. Yeah, wazazi.